Alright, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course kuna ulimwengu una visanga na vimbwanga vya aina yake. Naam, katika pitapita za kwangu kafika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na nilianzia eneo la Baraton ama ukipenda Baraton kule eneo la Nandi. Baraton, polo mmoja wa hapa alifura kwa hamaki mkewe alipomtaka ahamie nyumba aliyojengewa na sponsa wake wakati wawili hao walipokuwa wametengana. Na duru zinasema kuwa ndoa yao ya miaka kadhaa iliingiwa na misukosuko na wakatengana jamaa alipobaini mrembo alikuwa na mpango wa kando. Katika muda huo wa kutengana, uhusiano kati ya mrembo na sponsa ulinoga na akajengewa nyumba ya kisasa. Miezi michache iliyopita, mrembo na sponsa wake walikatiza uhusiano wao na kipusa akatamani kurudi kwa mmewe. Baada ya mashauriano, Polo alikubali kumpokea mkewe kwa mikono miwili. Hata hivyo, Polo alimsuta mkewe alipomtaka waende kuishi katika nyumba. Yaani, unajua naangalia pale ni mlitofautiana, akapatana na sponsor, mtu ana pesa, ni hela yake tu. Kwa hiyo basi baada ya kupatana na sponsor akakaa, of course wakafika mahali sponsor naye akamjengea nyumba, akajenga nyumba ya kisasa, nyumba nzuri. Ile wanasema flat roof. Akamjengea nyumba poa. Alafu baada ya kumjengea wakafika mahali wakatofautiana. So mke akaonyesha nia kutaka kurudia mume wake. Na alipotaka kurudi, sasa ameambia mume wake tufanye, sio tuishi kwa hiyo nyumba. Mwanaume anasema mimi niishi kwa nyumba ya mwanaume mwingine amejenga. Anakujengea wewe. Ati mimi nikuje mimi niole, sasa mimi nikuolewa tena. Akamwambia no, sasa si unampokea kama ungempata na mtoto, si unamchukua na mtoto. So umempata na nyumba, chukua yeye na nyumba, au sio? Aonaje? Amkubali na nyumba ama? Haya, tafakari zaidi. Naam. Unapotafakari juu ya hayo, yalifanyika wapi? Baraton, kule eneo la Nandi. Nikavuka mpaka eneo la Nyali Mombasa. Nyali Mombasa, of course kuna kisanga kingine cha ajabu hapa. Na kabla nikujuze, huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, no click notification bell iko hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Click notification bell iko hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Na katika pitapita za kwangu, kafika katika eneo la Nyali Mombasa. Nyali, mwanadada mmoja wa hapa alijuta kuchepuka ili kulipiza kisasi tabia ya mumewe ya kunyemelea wanawake. Demuyo alisema alitafuta barubaru akamwandalia burudani, lakini hali ikabadilika kwa kuwa ameshindwa kujinasua kutoka kwake. Hey. Hey. Wanasema ati dawa ya moto ni moto. So unasema tit for tat is the fair game. Huyu mama aliona mzee anafika mahali anachepuka, anachepuka. Kwa hivyo akasema hata mimi nilipize kisasi. Sasa amefika wakati ambapo amempata kijana fulani na sasa ameshindwa kukaacha. Naam. Anasema nilikasirishwa na tabia mume wangu na ya kumeza mate wanawake na kuweka vimada hadi nikaamua kulipiza kisasi na kumwandalia barubaru mmoja burudani. Sasa nimekwama kwa jamaa huyo kwa kuwa ananithamini kuliko mume wangu. Yaani ampata mtu ambaye yaani akisikia vile anamuita, vile anarifaa kwake, vile anamuenzi, mpaka msichana anasikia mke wenyewe anasema sitoki hapa. Alikuwa anadhani kwamba ni kwenda kulipiza kisasi. Amepata amekwama huko. Afanye. Nakwambia the only solution ni tit for tat is not a fair game. Be faithful from the word go. Tabia ya mtu mwingine isiharibu tabia yako iliyo njema. Weka msimamo wako. Be yourself. La sivyo utajipata pabaya. Na nikitoka basi eneo hilo la Mombasa Nyali kule, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Shanzu Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna demu mmoja wa hapa aliwaeleza mashemeji zake wa kike kwamba hawezi kumsubiri mumewe arudi kutoka ng'ambo miaka 3 ijayo ili aweze kukata kiu. Mume wa demu huyo amekuwa Ulaya kwa miaka 2. Sasa alimweleza kuwa hataweza kurudi nyumbani hadi 2027. Kwa hiyo mama amesema, yani miaka mingine mitatu, miaka 2 peke yake imevumilia imetosha. Miaka 3, demu huyo akaambia mashemeji zake, mimi siwezi kuvumilia baridi, akisubiri mume wangu arudi kutoka majuu, mimi siwezi. Sasa huyu ni mke wa ndugu yako na anakuja anakuambia, hey, ndugu yenu Ameniambia anakuja after 2 years, mimi siwezi vumilia. Akisema hivyo mtamsaidia. Mtafutie mtu ama wacha kufikiria vibaya. Anyway. Lakini naye 5 years. Tafadhali wanaume, usitese mtu wa kwako. Kama lazima uende kule unakoenda, enda na yeye. Ama lazima umpatie solution. Mpatie suluhisho. La sivyo, Ukipata ameenda nje, will you blame her? Lakini neema tosha. Kwa walokole, weka msimamo, muagree. Ndiposa kabla uende kule unakoenda, agree na mtu wako, muelewane, ndio angalau itamsaidia kujitia moyo na kusimama imara. Naam. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kisii, inaitwa Ichuni kule Kisii. Kisii, kidosho mmoja aliyekuwa ameolewa na Kalameni wa eneo hili alilaumu mumewe kwa kukosa kumpa habari kamili kuhusu tabia za mama mkwe. Kidosho huyo alidai alikuwa akichumbiana na Polo, alikataa kumuuliza kuhusu tabia za mamake akifikiri angemweleza baadaye. Mpaka anamwambia, mbona hukuniambia kwamba mamako huwa msumbufu hivi? Sasa mtu ameishi na mamake hivyo kuanzia mwanzo, akiwa msumbufu yeye ajui, yeye anaona hivyo ndio mama yafaa awe. So nafikiria labda hakujua, maybe hakufikia, hakujua. Kwa hivyo alishaolewa, anamwambia mbona hukuniambia mama yako ni msumbufu hivi? Ama ni msumbufu? Sijui. Nikimalizia basi katika pita pita za kwangu, nikamalizia eneo la Roysambu hapa jijini Nairobi, bila shaka Roysambu hapa kwa barabara Thika, ambapo basi urafiki samahani kidogo tu maji. Haya. Wanasema ni kutengeneza koo. Sawa. Urafiki wa kina dada wa hapa ulifika kikomo mmoja wao alipokataa kumpisha mwenzake kuleta dume lake chumbani kujiburudisha. Yaani unaona wale wanasema girl child wanakaa pamoja. So mmoja alifika mahali akapatana na jamaa. So akapatana na jamaa, akataka kuleta jamaa kwa nyumba. Wewe mnaishi wawili, wanaleta kwa nyumba. We, mwana siku hizi wanadada ndio wanaleta wanaume kwa nyumba. Yaani ni hatari. Ulimwengu umeharibu. Mungu asaidie watoto wetu. Mungu asaidie kizazi cha sasa. Yaani wanadada wanaishi wawili, wamechukua room moja, alafu mmoja anataka kuleta. Surely who does that? Mungu asaidie watoto wetu waweke msimamo. Wait until you get married. Ngoja until muoane. La sivyo. Anyway, urafiki wao uliishia hapo. The two ladies, urafiki wao ilikuwa ni twakitangaza kifo cha urafiki huo. Hey. Anyway, tuombe watoto wetu Mungu awasaidie. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Bila shaka waweza zidi kusemezana nami pale mie na uhakikishe kwamba umesubscribe. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, click your notification bell, ni support kupitia kwa kusubscribe pale, alafu copy the link hapa juu na share na marafiki zako, share kwa status yako na timeline yako, na vile vile pia weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo support me ili tuendeleze hii channel kwa pamoja. Kwa hivyo subscribe. God bless you. I love you all. Ni kwenye pita pita za kwangu. Utasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you and bye bye.